Ni time ya big stories kutoka eNewz, Dane front page na story kutoka kwa Nahreel, mtayarishaji pia mwimbaji wa muziki wa Bongo Flava ambaye ameshikilia umaarufu mkubwa sana. Dane, before that issue ni kuchana kwamba sasa hivi Wakabet bwana ni betting company kutoka Tanzania ambao kutokana na bonus na kupatia 100% unaweza kufanya jambo lolote lile, yani it's all about you man. Hebu icheze sasa hivi Wakabet ushinde hela nyingi zaidi kupitia karibu pamoja na Teleza bonus, unaweza ukashinda hela nyingi mpaka milioni 69 za Kitanzania. Jisajili, andika jina lako, nambari yako ya siri, nambari yako ya simu, baada ya hapo key code EATV, then unakuwa ni mmoja wa washikaji ambao umefanikiwa kinoma. So Nahreel anasema kwamba production kibongobongo hailipi na ndio maana ameamua kusitisha. Si kama wasanii wamemkimbia kama wengine ambao wanazungumza, hapana. Hey man, jamaa ameamua kufanya muziki kwa sababu muziki unalipa kuliko production. That's Nahreel. Sasa hivi ana deal na mambo ya mpira pamoja na muziki tu kwenye upande wa kuimba, lakini sio kuproduce kama zamani. Nahreel.
Okay, mimi as in Nahreel of course yes, nili slow down kidogo production.
Kama producer mkubwa,
Nadhani hiyo ndo nadhani watu wengi wanaiona.
deal zilikuwa nyingi au
No, basi nilitaka ni focus na Navy Kenzo. Kipindi kile tulikuwa tunafanya world tour, tulikuwa tunaenda Australia, Israel na nini. Pale ndo nadhani nilipunguza sana sana kufanyia production watu. Na
ni kwamba ulikuwa wewe mwenyewe unastopisha kwamba sipokei kazi?
exactly kabisa, ni mimi mwenye nilikuwa naambia bwana, sasa hivi kidogo na focus na Navy Kenzo as in all kabisa. Yeah.
Hauhisi kama unapoteza ule ukubwa sasa wa producer na unabaki kama familia inakubeba sasa?
Mi nadhani
Tunakuamini kama producer mkubwa Bongo, na nguvu inahamia sasa kwa familia zaidi. Kuna vijana wanakutegemea mzee.
very true, lakini mi nitaongea tu ukweli. Upande wa production Tanzania haulipi, no lie. Unaelewa? Sio kwamba yani ni no, haulipi kabisa. As a producer hauwezi kupata mafanikio kama unapokuwa msanii. Kwa hiyo ni wewe tu utapoamua labda uwe ni producer ambaye una jina kubwa bila hela au uwe unafanya mambo mengine. Kwa hiyo mimi niliona hivyo. Niliona haina maana kuwa unatengeneza nyimbo 10 lakini life yako ni miserable tu.
Kwa hiyo Nahreel, unataka kuniambia mafanikio ulionayo hauhusiani na uproducer wako?
Kabisa. Kwa respect sawa, value, thamani, nimepata thamani kutoka as a producer pia imeniongezea thamani. Lakini kwa mafanikio ya life no lie. Nakwambia kabisa hiyo honest, hata ukiwauliza maproducer wengi
Hela yako nyingi umeipata kwenye nini?
kupitia Navy Kenzo kama mwimbaji, kama msanii.
Kama msanii.
Yes.
Unajutia labda kutanguliza ile uproducer baada ya usanii? Huenda labda hii usanii ingekuwa kubwa kuliko producer, ungekuwa mbali zaidi.
No, mi nadhani producer umenifanya niwe msanii mzuri kwa sababu unapotengeneza beat unakuwa na nilikuwaga najaribu kuingiza ingiza melodies. Mtu anakuta labda tayari nimeshamuingiza vi melody. Kwa hiyo unakuta washikaji wangu wengi walikuwa wanizunguka wananiambia kwa nini usiimbe? Kwa ile ilitengeneza mimi niwe msanii.
Lakini pia Nahreel amesema kwamba the industry bado haijaacha kusimamia wasanii kama jinsi ambavyo ilikuwa inasimamia zamani. Hey man, baada ya kuondoka wasanii ambao walimdisappoint kwa mujibu wake mwenyewe, sasa hivi ana wasanii wanne. Yo man, na muda ukifika kuwatoa basi wataenda out. Lakini issue ya kuhusu ndoa kati ya yeye na mama mtoto wake, namzungumzia Haika wa Navy Kenzo, anasema kwamba anajipanga, anataka kama ana milioni 500 hivi au bilioni 1, kwa sababu ndoa kati ya yeye na Haika ni kitu fulani hivi kikubwa sana, ni ndoto yake. So anaamini akiwa na huo mchele basi itakuwa vizuri. Kwa hiyo anajipanga taratibu ili kuhakikisha kwamba jambo linakuwa kubwa zaidi. That's Nahreel kupitia eNewz.
Wa disappoint waliopita?
Of course, hiyo nadhani kila kitu kinajulikana, lakini sisi hatuichukulii kama ni disappointment, ni challenge tu, changamoto, kwa sababu tuko tunaanza. Kwa hiyo vitu vinatokea kama hivyo vinatufunza. The industry ipo, it will never die, na inafanya inajishughulisha na mambo mengi sana, sio tu wasanii. The industry ina manage vitu vingi. Lakini wasanii pia tunao wapo, lakini tunawa train vizuri, tunawaandaa ili muda utapofikia tunawatambulisha vizuri. Tunao wasanii let's say kama wanne wapo pale ambao tumekuwa nao kwa muda fulani. Kwa hiyo muda mwafaka utapofikia tutawatambulisha. Wale walioondoka walienda. Zero, of course zero. Sisi mimi na Haika tumeanza zero kwa sababu sio kwamba tulitoka katika familia ambayo ina No, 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 no.
Haija kudisappoint, hujahisi kama mke wako kakushusha?
Mimi I'm a self-made. Nimetafuta vyote ambavyo ninavyo sasa hivi nimevitafuta pembeni kabisa. Na sikutaka, sio kwamba wazazi wangu hawana uwezo.
Lakini kwa sababu niliamua kwenda kwenye njia ya mziki, sikutaka kuwaweka katika hiyo pressure. Wazazi wengi sana hawaamini mtu akiingia kwenye mziki, unaona unafanya unapoteza muda. Kwa hiyo nilisema let me try to show them to make it kwamba mziki pia ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza maisha yako. Sisi ndoa tunaiangalia kwamba ni jukumu letu liwepo, lakini hatuangalii kwamba ni lazima tuwe na ndoa ili tukamilike. Lakini ndoa is a blessing, unasema baraka, na mimi naichukulia ndoa kama ni a special thing. Mimi naika itatokea any day.
Ambayo itatokea muda gani?
Unajua kuna ile time you say this is it. Una milioni kama 500 unasema naweka kwenye wedding. Mimi nataka wedding yangu iwe let's say billion. A billion.
1 billion.
Wedding. Kwa hiyo
Unafungia majini nini?
hamna, yani basi tu maybe tunafunga huko kwenye mlima fulani huko, milima ya Alps huko, you never know. It's a dream. Kwa hiyo mimi nataka ndoto yangu ya ndoa iwe itokee kama hivyo ninavyotaka.
Move your body, go vibrator. Fire, girl, turn around, rotate. Fire, put in the show for the haters.